Leo Septemba 23 katika halmashauri ya Bagamoyo kumefanyika uzinduzi wa Bagamoyo Aridhi Clinic kwa lengo la kutatua migogoro yote ya ardhi na kutoa elimu katika idara mbalimbali ikiongozwa na mkuu wa wilaya ya Bagamoyo Mheshimiwa Halima Okashi, huku mgeni rasmi akiwa ni waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Mheshimiwa Jerry Silaa. Akifanya uzinduzi huo uliohudhuriwa na wenyeji wa mkoa wa Pwani ukiongozwa na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Abubakar Kunenge, mkuu wa wilaya ya Bagamoyo, mbunge wa jimbo la Bagamoyo, wakurugenzi wa halmashauri zote mbili wilaya ya Bagamoyo, naibu waziri wa katiba na sheria pamoja na waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Jerry Silaa. Akiongea wakati wa kuwakaribisha wageni wake, Mheshimiwa Halima Okashi amemshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwaletea fedha nyingi za miradi ya maendeleo na kumpongeza Mheshimiwa Waziri kwa utendaji kazi wake juu ya vipaumbele vyake 12 alivyoviainisha.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Mheshimiwa Waziri, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima na kukutanisha leo hii tukiwa wazima buheri wa afya katika tukio hili muhimu sana la uzinduzi wa kliniki yetu hii ya migogoro ya ardhi katika wilaya yetu hii ya Bagamoyo. Pili, Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya viongozi na wananchi wenzangu wa wilaya ya Bagamoyo, naomba kutoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuboresha huduma za jamii kwa wananchi na kutuletea fedha nyingi ya miradi ya maendeleo katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya elimu, afya, maji, nishati, kilimo, mifugo, uvuvi, miundombinu, ardhi na mengineo. Sisi viongozi na wananchi wa wilaya ya Bagamoyo tuna imani na wewe kupitia uteuzi uliofanyika na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kukupatia ushirikiano wa kutosha katika utekelezaji wa majukumu yako ikiwemo vipaumbele 12 ulivyoviainisha siku uliokuwa unakabidhiwa ofisi kwa lengo la kuboresha sekta ya hii ya ardhi hapa nchini. Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya viongozi na wananchi wa wilaya ya Bagamoyo, pia nitumie fursa hii kukushukuru wewe binafsi kwa kuitikia wito wetu licha ya majukumu mengi ulionayo katika taifa letu kwenye sekta hii ya ardhi na kukubali kuja kutuzindulia kliniki yetu ya utatuzi wa migogoro ya ardhi wilayani Bagamoyo.
Katika nafasi ya kuongea na wananchi wa Bagamoyo, naibu waziri wa katiba na sheria Mheshimiwa Pauline Filipo amesema Wizara ya Katiba na Sheria kwa kushirikiana na taasisi zote kwa muhimili wa mahakama zinaendelea kuhakikisha mashauri yote ya ardhi yanatatuliwa na kushughulikiwa kwa wakati.
Nchi yetu imekuwa ikiendelea kupambana na migogoro mingi ya ardhi kila uchwao. Kupitia serikali ya awamu ya sita, jitihada mbalimbali zimefanyika ili kupambana na hili. Wizara yetu kwa kushirikiana na taasisi zake ikiwemo muhimili wa mahakama tumeendelea kuhakikisha mashauri yanayohusiana na migogoro ya ardhi yanashughulikiwa kwa wakati. Wizara imeendelea kutoa rai kwa ofisi zinazohusiana na masuala ya ardhi kuongeza ufanisi katika kutatua na kushughulikia migogoro ya ardhi.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Bagamoyo Muharami Mkenge amesema chanzo cha migogoro hiyo katika halmashauri ni kuwa na wimbi la matapeli na viongozi wengine wasio na uadilifu.
Sura ya pili ya migogoro ya ardhi Bagamoyo hii ni baadhi ya sisi viongozi kutokuwa waaminifu. Hii inasababisha sana migogoro ya ardhi katika Bagamoyo yetu. Mheshimiwa Waziri, Bagamoyo ina changamoto kubwa sana. Nataka niseme kitu kimoja, pamoja na wanasheria, japo si wote, wengi wao wanashiriki kuwasaidia matapeli wa ardhi kuwadhulumu wananchi ardhi. Huu ni ukweli usiopingika, Mheshimiwa Waziri. Tuna kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha kwamba migogoro ya ardhi ndani ya Bagamoyo inaisha.
Wakati wa kumkaribisha mgeni rasmi, mkuu wa mkoa wa Pwani Abubakar Kunenge amesema.
Lakini nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Hili uliofanya ni jambo jema. Tuna wataalamu mbalimbali, tuna wanasheria hapa, tuna wataalamu wa ardhi, na mtaweza kutoa msaada kwa wananchi, na hiki ndio ambacho Dr. Samia Suluhu Hassan anahitaji. Hili tunalofanya ni matokeo ya udhaifu Tulionao katika kupangilia vizuri na katika kusimamia sheria. Tunataka tuseme kwa nini tunafika hapa, chanzo ni nini? The trigger ya kutufikisha hapa ni nini? Ni udhaifu. Kama tutaendelea kutaka kuwa na tija kwa kuendelea kusikiliza wananchi, kila siku tutakuwa tunakutana hapa, lakini tukiziba kule panapozalisha haya, hatutafika hapa. Hatutaki kumuonea mtu, hatutampendelea mtu, lakini kila mtu atapata haki yake. Mwenye haki apate haki yake. Na huo ndio utawala wa sheria, rule of law. Sisi sote equality before the law, tuko sawa mbele ya sheria, hakuna aliye juu ya sheria. Na utawala wa sheria tukizingatia ndio unatupa misingi ya utawala bora, kutoonea mtu. Mheshimiwa Rais wetu anasisitiza kuheshimu sheria, utawala wa sheria. Wewe unapokwenda kwenye haki ya mtu mwingine, unanyima haki ya mtu, umechukua haki ya mtu. Hapa Mapinga, Mheshimiwa Waziri, na maeneo mengine mkoa wa Pwani, lakini leo niko Mapinga, kuna kesi zimeendeshwa mahakamani mpaka ngazi ya mahakama kuu imetoa tuzo. Kuna watu wamepewa haki kwamba wananchi mmevamia eneo la mtu na haijakatwa rufaa, watu hao wameenda kukazia hukumu, mahakama imewapa haki, wananchi wamekuja kwetu, tumewaomba waliopata tuzo na wamekuwa waungwana kwamba badala kuwavunjia wananchi mzungumze nao, na wale wenye maeneo yao wameridhia kwamba tuzungumze, watu walipe, wamekubaliana, halafu hawalipi. Mimi nasema Mheshimiwa Waziri, na niwaambia sitazuia kutekeleza hukumu. Mwenye eneo lake akiamua kuvunja, hamtaniona nazuia avunje. Haiwezekani. Mahakama imetoa hukumu, imempa haki mtu, imethibitisha ni haki yake. Sisi tumewaombea, wamekubali, mmezungumza, mmeridhia, alafu baadaye mnakiuka. Hatuwezi kufika namna hiyo.
Kabla ya kuzindua Bagamoyo Ardhi Clinic, Mheshimiwa Waziri Jerry Silaa ametoa rai kwa mkuu wa mkoa na wilaya kuwachukulia hatua wale wote ambao matatizo yao yamechukuliwa hatua ila bado wanasubiri kushika mabango katika misafara ya viongozi wakubwa.
Iwe imetatuliwa. Watu wengi walidhani mimi natania. Nyie wote hapa ni mashahidi. Kuna mgogoro hata mmoja hapa tumejaribu kutatua ukashindikana. Labda tuliompa kamishna ule wa wale watu ushirika. Kijiko. Tumefanyia kazi. Yaani hamna sehemu tunafika tusitatue mgogoro kwa 100%, tumechelewa sana 90%. Hapo labda itakuwa waende uwandani. Isa ile hati ya kijiko ile ya eka 10 tuone iko wapi? Hati ya yule mama nyingine iko wapi? Ili mgogoro utatuliwe. Lakini ambacho nimewaelekeza wataalamu wangu, na nikuombe mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, kila mnayemsikiliza mumwandikie barua kwa maandishi. Yule bwana alikuja hapa, yule Yanga mwenzangu yule, alikuwa na barua yake, namueleza vizuri kabisa yale maelezo ya mtaalamu yule mpima wangu. Angekuwa na barua yake, wewe tumekupa barua tokea tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2022, uko ndani ya msitu, unapinga, kalete surveyor binafsi, ndio tumemaliza mgogoro huo. Ili naye angalau akaa na ile barua, anaweza asielewe mara ya kwanza, kila anaisoma soma kila siku, anaweza ikafika siku moja akaelewa, akaamini sasa kwamba kumbe niko ndani ya msitu. Lakini tukimwacha hivi, nimeakuta kwenye ziara ya Rais Lindi na Mtwara, wanangoja Mheshimiwa Rais anaenda zake Dodoma, anapita Bagamoyo, wanaandika mabango. Na mimi nasema Mheshimiwa mkuu wa mkoa utatusaidia na mkuu wa wilaya, kama kuna mwananchi ana jambo lake limeshapatiwa majibu na bado akangoja msafara wa Mheshimiwa Rais, makamu wa rais au waziri mkuu au naibu waziri mkuu, akashika bango na ana barua mlimwandikia, mchukue hatua za kisheria. Wako watu niliokuta pale Lindi na nilazimika kuchukua hatua kwa wataalamu wangu, sababu yale mabango yao yalikuwa sahihi, hajawahi kusikilizwa na mtu yeyote kuanzia mwaka 2017, na wataalamu wako maofisini kila siku. Lakini hawa ambao tumewasikiliza hapa, kila mtu kwa eneo lake, mkawaandikie barua. Wataalamu wangu wote wako hapo, wa halmashauri za wilaya na wale wa ofisi ya msajili, ya kamishna wa msaidizi, ili tuwe tumemaliza mgogoro wake. Wale wa Elias waandikiwe, wakamtafuta Elias ndo kawauzia. Wale wa Omari wakamtafuta Omari ndo kawauzia. Waandikiwe kwa maandishi.
Na ile judgment wataalamu wako wapate muda waipitie, waseme nyinyi mmejenga kwenye eneo la mtu. Na mimi ameniambia yule mama, ndio maana hajaja hapa. Niliongea naye, na ukiongea na mimi labda usinijibu tu, lakini tutafika mwisho. Na ile ya darasani, ile ya mtaani, yani zote mimi ninazo. Tutafika mwisho tu. Nimeongea naye kwenye simu kabisa, ananiambia story, mara wachangisho hela za wakili, yote haya nilikuwa nawaambia hapa nimeyapata mimi, sijafika hapa. Na mwisho ananiambia Omari anamwambia twende tukatengeneze karatasi nyingine. Maana ndio utaratibu wa migogoro ya ardhi. Ukishajua Kunenge alipewa mwaka 92 na utatengeneza karatasi ya mwaka 89. Natafuta mkuu mmoja wa wilaya hapa kuanzia mwaka 84 mpaka 89 ambaye bahati mbaya ameitwa mbele za haki. Mnaenda kwa typewriter, mnaenda kuchapa barua kwamba mwaka 87 mwezi wa 4 tarehe 12 au tarehe 5 mwezi wa 7 kwenye siku za CCM zilizofanyika hapa Kerege, mgeni rasmi akiwa mjumbe wa halmashauri ya taifa Mzee Jongo sasa marehemu, alitoa kauli kwamba maeneo haya wapewe watu kwenye kilimo cha kufa na kupona. Pia sisi 87 nilikuwa wapi maskini wa Mungu? Mnatujaza upepo wote hapa hatukuwepo, mtu ana react. Anaamini kabisa mwaka 87 ulikuwa ile eneo. Jana mimi nimekuta mtu Morogoro kapewa eneo mwaka 84, yeye kazaliwa mwaka 73. Sasa shekhe, ukiwa na miaka 9 ulipewa eneo. Hakuna migogoro ya ardhi nchi hii. Vitu vingi vinahitaji tu kupoteza muda kama tulipoteza hapa, vyote vinakwisha. Na ile ya 73 amenidanganya. Nani alikuwa jana pale? Yule mtu umri wake ongea na mimi naonekana mimi mkubwa kwake. Lakini kanidanganya kazaliwa 73. Hasa mwaka 84 mzee Mzindakaya akiwa mkuu wa mkoa sasa marehemu aliwapa yale maeneo. Lakini bahati mbaya yeye maeneo yake sio kama haya ya Mapinga. Yele eneo lilikuwa ni shamba la mkonge, hati ya mwaka 1951. Na lile shamba limepakana na hifadhi ya msitu. Sasa yeye na wenzake wako katikati ya lile shamba na msitu. Hamna vitu kama hivyo. Kwa wataalamu tutenge muda tuwasikilize watu mpaka mwisho, tuwape kwa maandishi jambo hilo halipo, na viongozi niwashukuru sana, mnafanya kazi hiyo kwa uadilifu mkubwa. Sasa kwa kumalizia, nirejee tena kupongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Bagamoyo kwa kazi kubwa hii uliyoifanya, hongera sana. Nitoe wito kwa wakuu wa wilaya nchi nzima kuanzisha kliniki za ardhi, hasa zile wilaya zenye migogoro mikubwa ya ardhi, kupata wadau wanaweza kuweka mabanda yao ili wawasikilize wananchi, wapate elimu, ili wananchi waweze kutatua migogoro yao katika one stop center na kuweza kupunguza na kuondosha migogoro ya ardhi. Lakini nami niungane na wewe kumpongeza sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Maeneo yote niliyopita ameendelea kuleta pesa za maendeleo kwa usahihi, kwa wakati, na maeneo yote tumekuta mashule yanajengwa ya msingi, ya sekondari, zahanati, vituo vya afya, barabara na miradi mingine. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais.
Pamoja, njoo tucheze. Njoo kati tucheze. Njoo, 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 njoo. Unapiga makofi kwa
Nikiripoti kutoka Bagamoyo mkoani Pwani, Risasi Mohamed wa Bagamoyo TV.
tunampenda sana ni yeye. Hatumuachi mama sie.